Bwana, Young Africans wametangaza kocha mpya Sead Ramovic kutokea Ujerumani. Chuma cha Mjerumani wenyewe wanasema, wana Yanga wanatamba kweli kweli. Niko na mwamba GB 68 tuzungumze mawili matatu. GB, umekiona chuma cha Mjerumani?
Nimekiona chuma cha Mjerumani anaitwa Sead Ramovic. Sead Ramovic huyu ni raia wa Ujerumani, lakini origin yake huyu ni mtu wa Yugoslavia, sema amechukua uraia wa nini? Wa Ujerumani. Sasa wakitamba wakipiga kelele watakuja kukiona wenyewe hapo, kwa sababu ukiangalia maana wanapenda sana kwenda na statistics. Sasa sijui walifuata statistics gani na sijui huyu kocha walimtafuta kwa muda gani, kwa sababu Miguel Gamondi nadhani takribani siku mbili hizi ndio kulikuwa na migongano migongano, sawa eh? Ndio leo wametangaza official wameachana na Miguel Gamondi. Labda kama walikuwa na taratibu za kuachana na Miguel Gamondi one month before au 2 weeks before, and then ndio wakaanza kutafuta kocha taratibu, alafu after then wakamtafutia sababu kutokana na zile mechi mbili, mechi ya Azam na mechi ya nini ya Tabora, wakaamua wavunje mkataba na nani, na Gamondi, ndio wakamtangaza huyu mwalimu, sababu mwalimu leo ndo ametangaza kuachana na nani, na Gamondi rasmi. Leo hii unatangaza umempata kocha, huyu kocha ulimpekua saa ngapi? CV zake uliziangalia saa ngapi? Kwa hiyo alichoangalia ni uzungu, kwamba huyu ni mtu mweupe, sawa eh? Kwa hiyo they believe kwamba anacho kitu, yani ndicho alichokiangalia. Ingawa kimpira mwalimu anaweza akatoka kwenye timu ndogo, sawa eh? Akaenda kwenye timu nyingine, timu ndogo ambayo haina mafanikio, alafu akaja kwenye timu nyingine akapata mafanikio. Hivi vitu vya kawaida, lakini by number huyu mwalimu hamna kitu, kwa sababu ligi ya South Africa ina timu 16. Wa kwanza Orlando Pirates, wa pili Mamelodi Sundowns. Mtu wa mwisho kabisa wa chini ambaye amewabeba wote, amebeba uzito wote wa timu zote ni TS Galaxy. Wao wanashika nafasi ya 16, wamecheza mechi 6, wamefungwa mechi 4, wamesuluhu mechi 2. Sasa we niambie hizi namba, kilichowavutia Yanga ni nini kwa huyu mwalimu? Na msimu uliokwisha nao vile vile hakufanya vizuri. Umeelewa eh? Hakufanya vizuri. Alishika nafasi ya 14 sio 10 na ngapi. Chupu chupu ashuke daraja. Sasa mwalimu kama huyu unamleta kwa timu kubwa kama ya Yanga, timu ambayo ina heshima sasa hivi barani Afrika, timu ambayo inategemewa na taifa la Tanzania lituwakilishe vyema katika klabu bingwa. Alafu huyu mwalimu wao Sead Ramovic ana experience kubwa ya mashindano ya kimataifa, kwa sababu ile TS Galaxy hawajacheza mashindano ya kimataifa ni muda mrefu mno. Yaani ni timu kama unavyoona hivi timu vidogo vidogo vya hapa Tanzania, kina Kagera, kina nani, wao kazi yao kucheza ligi tu na mashindano ya pale pale ndani, lakini nje hawana game exposure ya nje. Kwa hiyo huyu mwalimu ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa, especially ukiangalia walimu wanaoenda kukutana nao nani? Anaenda kukutana nao timu ya Yanga, huyu Sead Ramovic. Walimu sasa anaenda kukutana nao kwenye klabu bingwa, anaenda kukutana na yule mwamba ambaye ana klabu bingwa mbili na shirikisho moja, kocha wa TP Mazembe, umeelewa, ambaye alikuwa anafundisha timu gani ya Horoya Athletics Club, umeelewa, ala mgine. Alafu wanaenda kukutana na somebody Muhammad Shatif ambaye ni mwalimu wa nini? Mwalimu wa timu ya MC Alger. Ana experience kubwa, ameshacheza mpaka finali, amefundisha Wydad, amefundisha Raja Casablanca na vile vile alikuwa kama mwalimu msaidizi ndani ya National Al Ahly. Kwa hiyo ni mwalimu ana experience kubwa mashindano ya kimataifa, naye anataji vile vile. Umeelewa? Ukienda kwa Ibenge, Florent na Ibenge, Ibenge na vile vile ameshacheza finali mbili za shirikisho na ana kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane. Makundi ameshacheza sana, robo finali ameshacheza sana. Kwa hiyo ana experience kubwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga ana experience aina yoyote. Anaenda kukutana na walimu watatu ambao wana experience kubwa na vilabu vyao vina experience kubwa. Umeelewa? Wewe unavyofikiri nini kitakachoenda kufanya nini? Kitakachoenda kutokea. Yanga bado watakuja watatafuta tena mwalimu.
Nataka kuniambia GB 68 kwenye maamuzi haya ambayo Young Africans wameyafanya kuachana na Miguel Gamondi na kumchukua huyu kocha TS Galaxy. Wamekosea Young Africans.
Yaani it's better bora wangebaki na yule Mourinho waliomchukua wapi? Waliomchukua nani KMC. Angeweza kuwasaidia kwa sababu yule jamaa ana mbinu nyingi, anajua mbinu nyingi. Umeelewa? Lakini sio huyu. Umeelewa?
Anakwenda kukutana na watu wenye experience.
Anaenda kukutana na watu wenye experience kubwa. Huyu mwalimu hana experience aina yoyote. Ligi ya South Africa inamshinda. Anashika mkia.
Mechi 6, sawa, hajashinda mechi hata moja. Amesuluhu 4, amesuluhu 2, amefungwa 4. Umeelewa? Alafu wewe unaenda unamchukua unakuja kumleta kwenye klabu kubwa ambayo iko makundi kwenye klabu bingwa na inaenda kushindana na vilabu TP Mazembe ambao msimu wa mwaka jana wamecheza nusu finali ya klabu bingwa, tena wametolewa kwa utata na National Al Ahly. Umeelewa? Unaenda kucheza na nani? Al Ahly Omdurman ambaye ina mwalimu mwenye experience kubwa, anajua Tanzania, anajua viwanja vya Tanzania, anajua aingieje, anajua achezeje. Umeelewa? Hapo unaenda kucheza na MC Alger, naye ana experience ya mashindano ya kimataifa na walimu wao ni wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio wasiwasi wangu mimi uko hapo kwenye ligi hapa, kwa sababu ligi yetu ni kivyetu vyetu, mambo ni mengi. Kwa sababu hata Gamondi usione kafukuzwa, watu inawezekana walikuwa wanajua kwamba matokeo walikuwa wanayapata vipi. Gamondi alikuwa na matatizo, na Gamondi bado hata kama kwenye ligi alikuwa anasaidiwa kupata matokeo, lakini still kwenye mashindano ya kimataifa ameonyesha. Yanga ilikuwa inaaso miaka 26 haijawahi kuingia makundi klabu bingwa. Miguel Gamondi ndo mwalimu wa kwanza kuipeleka Yanga nini? Kuipeleka Yanga makundi msimu wa nini? Msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Klabu bingwa. Na anaitoa anaipeleka mpaka robo finali ambao Yanga hawajawahi kucheza. Tena mbaya zaidi robo finali hiyo kama mimi nahesabu kama kacheza nusu finali kwa sababu wametolewa kwa utata. Wamefunga goli limekataliwa. Kucheza na Mamelodi Sundowns upate sare nyumbani kwako na ukapate sare ugenini sio kitu cha mchezo mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo sio mwalimu wa kawaida, labda kama wameshindwana kwenye swala la maslahi, labda akataka maslahi zaidi au mkataba wake umefikia mwisho, wao walikuwa wanaongopa na miaka mitatu si miwili. Labda kama mkataba ulikuwa mwaka mmoja, wameshindwana katika kuongeza nini? Kuongeza mkataba na kuboresha nini? Kuboresha maslahi yake. Hapo naweza nikakubaliana nao. Lakini kwa kitu walichokifanya mimi siafikiani nao kama Mtanzania, kutokana na aina ya mashindano wanaokwenda kucheza. Huyu mwalimu bado experience sana.
GB68, wewe ni mtu wa football. Tukiangalia takwimu za Miguel Gamondi, mechi 10 kashinda mechi 8, kafungwa mechi 2. Ramovic mechi 6 hajapata ushindi hata mechi moja, kapoteza mechi 4. Kapoteza mechi 4, katoa sare mechi 2. Kwa takwimu hizi Gamondi yuko vizuri. Unadhani Young Africans kuachana na Miguel Gamondi ni zile mechi 2 alizopoteza?
I told them before kwamba Simba na Yanga ni twins team. Anachokifanya Simba ndicho atakachokuja kukifanya Yanga. Msimu wa mwaka jana sisi tulifanya hivyo hivyo Simba. Mwalimu ameshinda mechi zote 7, amekuja kufungwa mechi ya dabi. Tukapoteza tochi. Nilishawaambia kwamba mashindano ya kimataifa ni mapango. Mimi nayafananisha na mapango. Umeelewa? Ndani ya mapango kuna kiza. You can't run, you can't walk without what? Without torch. You must have a torch so hard to run within nini? Within a caves. Si umeelewa? Na tochi sikumaanisha tochi hizi. Na mapango sikumaanisha kwamba kweli ni mapango, kwamba mashindano ya kimataifa. Sawa? Ni mapango, yani mashindano yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mapango kuna kiza, na ndani ya mashindano ya CAF kuna mambo mengi, kuna hujuma nyingi, kuna mbinu nyingi unatakiwa utumie, ndio zile mimi naziita kiza. Sasa ili utoke katika lile tobo ambalo ni robo finali kwenda nusu, you must have a torch. Lazima uwe na torch ambayo itakumulikia mwanga. Niliwaambia watu wa Simba hawakunielewa, wakawa wanajua mimi naongea bla bla. Kumbe mimi nilikuwa ninamaanisha mapango ni mashindano ya kimataifa, kiza ni masuala yanayoendelea. Kwa nini Simba misimu minne unacheza tu robo finali uende nusu? Kuna kiza, tumecheza robo finali na Orlando Pirates hapa 1-0, kule kwao 1-0. Lakini angalia aina ya goli waliotufunga nani wale Orlando Pirates. Ni offside. Namba 9 wetu ambaye alikuwa anawasumbua kule mbele, alikuwa anasababisha kuvuruga plani za Orlando Pirates, alipigwa red card kwa kufanya foul hii, kapigwa red card ya moja kwa moja tena katikati ya kiwanja. Bora angekuwa mtu wa mwisho katikati ya kiwanja. Kafanya foul ya kawaida, kapigwa umeme. Wachezaji wametoka kwa kimchezoni, inapigwa kona na ni faulo. Umeelewa bwana? Offside, mtu anafunga goli, refa anapeleka kati. Nenda kwenye VAR, VAR ifanye kazi. Haya, hichi ndio kiza ninachokizungumza mimi. Sasa you must have a torch. Lazima uwe na torch. Torch ya kwanza sisi alikuwa yule mwalimu wa Spain, Pablo alikuwa ametumulikia jamani, mashindano haya robo finali inachezwa hivi. Shimo lile pale twende tukatoke. Tumetolewa kwa mikojo ya penalti kwa uzembe wa wachezaji wa Simba na kuonewa. Tunaipoteza tochi ile, tunakuja kuipata tochi nyingine. Tochi nyingine alikuwa ni nani? Alikuwa Robertinho. Umeelewa? Robertinho ametumulikia mechi na Wydad Casablanca. Tunashinda 1-0 hapa, tunakwenda tena Simba mbovu. Tunashinda 1-0, tunakwenda kule tunafungwa 1-0. Uzembe wa golikipa wetu na Onyango. Sambu anatufunga. Tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Mwalimu alishamulika tundu lile, wachezaji wameshindwa kufanya nini? Kwa just na kutoka. Umeelewa? Na Yanga, huyu Gamondi ndo alikuwa tochi yao. Yanga walikuwa muda mrefu wako kwenye mapango wanashindwa kutoka. Mtatokaje? Umeelewa? Gamondi kawaonyesha jamani, hapa makundi tunaingia hivi na robo finali inachezwa hivi. Chupu chupu. Mamelodi Sundowns alikuwa kashatolewa Mamelodi Sundowns. Yanga alikuwa anakwenda nusu finali. Ina maana Yanga walikuwa wanatoka tayari kwenye nini? Kwenye ile tundu. Walikuwa washakaribia, wanakuja kuvutwa shati nini? Nyuma na mwamuzi. Lakini Gamondi alikuwa shati kama tochi katika kuwamulikia Yanga, jamani tunatokea pale. Leo baada ya kuboresha, yani kile kile tulichokifanya Simba. Sababu Simba tulifanya maboresho, tukamleta Ayubu kuziba pengo la nani? Na tukaenda kukutana na Wydad wale wale. Sambuo akaletwa pale nani? Shemalon Shondo akatembea na Sambu mwanzo mwisho. Mechi zote mbili Sambu kufunga goli. Sio, umeelewa? Kwa tulifanya marekebisho, tumekuja kuharibu tochi yenyewe sasa iliyokuwa inatumulikia tukaitupa. Kwa sababu ya kimnyama kidogodogo ambao ni Yanga katukimbiza kwenye mapango, katung'ata mara tano, tumeipoteza tochi. Tumekimbia, tumedondosha tochi, tochi imepotea. Tukapata tochi nyingine ambayo ni Benchika. Benchika tochi nzuri, isipokuwa sasa betri mbovu. Betri zile zenye mwanga hafifu ambazo zilikuwa kidogo zinatumulikia Baleke na Moses Phiri waliondolewa, tukaletewa betri mbovu ambao ni nani? Fred Michael na nani? Na nani huyu? Na Paoma Lijobe. Mwalimu anachukua zile betri anaweka, anatoa zile mbili anaweka, zile betri haziwaki kabisa. Akaziweka pembeni. Ndio ile mechi na National robo finali ya kuwatumia. Sasa mimi naongea kimisamiati, wengi hawanielewi. Mimi naongea kwa falsafa.